Raia wa kigeni kutoka Venezuela amehukumiwa kutumikia chuo cha mafunzo miaka 14 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kukamatwa na madawa ya kulevya Zanzibar. Mahakama Kuu ya Mkoa wa Mjini Magharibi Vuga Zanzibar imemhukumu raia huyo mara tu baada ya kumkamata na kosa la kuingiza madawa ya kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa kilogramu 1.2 kutokea Brazil hadi Addis Ababa nchini Ethiopia na kushukia katika viwanja vya ndege vya Sheikh Abeid Aman Karume. Raia huyo wa kigeni anayejulikana kwa majina ya Reni Gonzali ambaye ni Mvenezuela mwenye umri wa miaka 27 ameingia nchini mnamo tarehe 18 mwezi wa 8 2018 akiwa na begi mbili nyeusi na nyekundu. Hapo ndipo maafisa wa upelelezi walipoanza kumfuatilia na kuanza kumfanyia upekuzi na kumkuta na roli 22 za dawa za kulevya zilizofungwa katika plastiki nyeupe iliyowekewa unga juu yake na kuzungushwa na aluminium foil nje ya dawa hizo. Awali, wakili wa serikali waandamizi Saidi Salum Saidi na Fatma Salehe Suleiman wamesema kuwa uingizwaji wa dawa hizo nchini ni miongoni mwa makosa ya jinai ambayo yanapaswa kupingwa na kila mmoja ndani na nje ya nchi, na kumtaka hakimu Valentine kutoa hukumu ambayo itakuwa ni fundisho kwa wengine. Hukumu hiyo imesomwa leo na hakimu wa mahakama ya mkoa Mjini Magharibi Vuga Bi Valentine Endu Katema mara tu baada ya mahakama kuridhishwa na ushahidi uliotolewa chini ya mashahidi 6 juu ya mshtakiwa huyo na kumtaka kutumikia chuo cha mafunzo miaka 14 pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.